Bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Tanzania Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake Instagram ameandika ujumbe kwenda kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ujumbe ambao amezungumzia kuhusiana na watu ambao wanatumia madaraka vibaya kwa lengo la kuwatisha watu. Sasa nitakusomea kama ambavyo ameandika Hassan Mwakinyo kupitia huu ujumbe. Amesema, ningeomba niombe radhi kwa wote watakaokwazika na ujumbe wangu kwa Mheshimiwa Rais. Pia unisamee mama yangu kama kijana wako nimezungumza kwa hasira, hisia au maumivu. Mheshimiwa Rais, tunafahamu ya kuwa wewe ni mtu mwema sana na ni platform kubwa ya taifa letu, lakini wapo baadhi ya watu wako wanatumia nafasi ya uongozi wako kuleta maisha ya kinyonge na uonevu kwa watu wengine. Kigezo cha kwamba ni watu wako au umewatuma Mheshimiwa Rais. Wengine tunakutazama wewe kama keki ya taifa na haipaswi kuwepo watu wafanye tukuone uko kwa ajili ya watu fulani tu ambao wanatumia nafasi ulizowapa kwa uongozi wako kukandamiza jitihada za wengine na wanyonge pia, sababu ya chuki chuki tu ambazo wanazo. Kwa siku nyingi nimekuwa na vita kubwa sana ya chini kwa chini na mtu mmoja ambaye kwa sasa anatumia nafasi yako kukunikwamisha sana na anatumia jina lako kwenye mamlaka nyingi kama umemwagiza na kufanya anavyofanya yeye, ikiwemo kukwamisha jitihada zangu binafsi kwa makusudi. Nimechoka na hili. Mimi ni kijana mpambanaji mwenye ndoto kubwa sana, na sehemu pekee binadamu anaweza kuongea ni pale akichoka kuvumilia. Si kusudi kuchochea wala kukosoa yoyote na kumkosea yoyote, lakini nimechoka kuvumilia na haya yanayoendelea na hawa watu ambao kwa namna fulani wanakuharibia Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan. So ujumbe ambao umefuata akaja kuandika, binafsi nimechoka sana visa, chuki na udhalimu unaofanyika. Ni kama kweli wewe ni mtu, hii vita yako ni ya dhati na umeidhamiria na unajiamini kweli, usitumie tena nguvu ya mamlaka na backup ya watu walio na nafasi za juu. Akaandika kwamba iwe kama mnanichangia, this is last one, nakupa. Mimi sio mnyonge kabisa, ila kuna wakati tu nawaza wanaonitegemea, lakini nakuwa pia kwa Mungu. Hili onyo la mwisho, endelea tuone na mimi na wewe nani anastahili kwa mafia. So ni ujumbe ambao ameutoa kwenye kurasa yake Instagram ambao umezua mjadala mkubwa sana kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwa bondia mkubwa kama huyu wa ngumi za kulipwa. So ni kitu ambacho kimeshangaza wengi. Maana nikileta hapo kwa upande wako kitakuwa vipi? Niandike hapo kwenye sema comment, nikukumbushe kusubscribe, turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.